Kwa niaba ya MultiChoice ningesema kwamba tunafurahi tumeweza kushirikiana na nyie na katika mambo ya kinyumbani, michezo ya kinyumbani. Huo ndio ujumbe mzito kwa siku ya leo kutoka MultiChoice. Nafikiri mmesikia vizuri ratiba nzima ilivyo, ni mambo ya kinyumbani, na hizi show zote, mechi zote zitaonyeshwa kwenye channel ya Super Sport 9. Wanahabari, naomba mchukue hizi taarifa vizuri, mkaandike vizuri. Super Sport 9 kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 29 Januari. Kwa hiyo kwa wale ambao hawatakwenda weza kwenda uwanjani, Super Sport iko pale kwa ajili yenu. Kwa wale wateja wote wa kuanzia ving'amuzi vya bomba mpaka premium. Hii haibagui, watu wote wataweza kupata fursa ya kuona kupitia DStv. Na kawaida mnajua DStv ni moto, na moto wetu hauzimi. Wafanyakazi wa MultiChoice mpo? Moto wetu hauzimi. Ehe, kwa moto wetu hauzimi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba watu wote wanahamasika na kuweza kwenda kuangalia mechi nyumbani au uwanjani, lakini mjue DStv tuko na nyie sambamba katika hizi mechi za SportPesa zote mpaka mwisho. Na ndugu Tarimba, ningesema kwamba sisi tutaendelea kuwa pamoja na nyie. Hii ni kauli ambayo naitoa hapa mbele ya wanahabari. Kwa mambo yote ya kinyumbani tuko na nyie DStv na SportPesa. Karibuni sana, asanteni sana.
Ya SportPesa, nimefurahi kuwepo mahala hapa asubuhi ya leo, lakini nimefurahi zaidi kuona kwamba tuna mashirikiano makubwa na brandi kubwa ya MultiChoice SportPesa kuweza kufanya nao kazi katika mashindano makubwa, na kwamba wapenzi wa mpira Tanzania na duniani kote ambapo SuperSport inaonekana, maana yake watapata nafasi ya kuweza kuona timu zetu za Tanzania na za Kenya zikichuana katika mashindano ambayo kwa mara ya kwanza yalifanyika hapa Tanzania 2017. Na wakati huo kampuni yetu ndio kwanza ikiwa na miezi miwili tangu imeweza kuanza shughuli zake. Mwaka jana mashindano haya yalifanyika Kenya, na hii ni edition ya tatu inafanyika sasa Tanzania. Bahati mbaya sana, katika mashindano yote mawili timu zetu za Tanzania hazikuwa katika ubora wake tunaofahamu, kiasi kwamba timu za Tanzania zilishindwa na timu za Kenya zikapata nafasi ya kucheza na Everton hapa Tanzania ikiwa ni Gor Mahia, lakini mwaka jana Gor Mahia tena ikashinda, lakini wakapata nafasi ya kwenda kucheza Uingereza. Na hiki ni kitu ambacho kimetupelekea hapa Tanzania kuwa na mazungumzo mazito sana, na hii ni point moja muhimu sana, kuwa na mazungumzo mazito sana na viongozi wa Simba, Yanga, Singida United pamoja na Mbao, kwamba hatutaki mzaha katika mashindano ya mwaka huu. Na hiyo ndio tuipigie mstari kwamba SportPesa tusingependa mzaha katika mashindano ya mwaka huu. Mzaha maana yake nini? Wasituletee wachezaji wale wa daraja la pili au la tatu, na tumeeleza wazi wasitufanyie kama walivyofanya Zanzibar juzi. Kwetu sisi SportPesa tunachukulia mashindano haya si kwa ajili ya kufanya biashara na kupata faida kwetu, hapana. SportPesa inachukulia mashindano haya katika objective zake. Tunazo objectives nyingi of course za kibiashara, lakini hii ya mashindano tunataka tukuze mpira wa miguu kupitia SportPesa. Na ndio maana kokote tuliko tunadhamini klabu kubwa katika nchi ile. Kwa mfano Kenya, timu ambazo sisi tunadhamini ni zile ambazo ndizo kubwa katika nchi ile, Gor Mahia, FC Leopards na wengine. Ukija Tanzania, timu ya Simba, timu ya Young Africans Ni klabu kubwa, hakuna mtu anayebisha. Tuko Italy, tuna sponsor Italy, timu kubwa. Tuko South Africa, tuna sponsor Cape Town City, South Africa. Tuko England, tuna sponsor Everton, Southampton, Hull City pamoja na Arsenal. Sasa utaona kwamba si kampuni ambayo ina mzaha katika masuala ya uendelezaji wa mpira wa miguu. Na ndio maana kwa uzito ule ule tumeamua tu team up na watu wengine ambao hawana mzaha katika biashara ya utangazaji wa TV. Najua wako wengine watapata feeds, lakini sijui, isipokuwa ninachojua SuperSport watatuonyeshea katika channel yao namba 9 ambayo inaonekana kuanzia kifurushi cha chini kabisa mpaka cha juu. Sasa kwa kuwa kutakuja scouters kutoka nje, najua kuna scouters kutoka England watakuwepo kuangalia talents. Wenzetu wa Kenya wamefaidika, kuna wachezaji wao wengi tu wamefaidika na mashindano haya. We want this time around.
Kwanza napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa waandishi wa habari. Kwa mara nyingine tena tumewaita, mmeitikia wito wetu na mmekuja. Kwa kweli sisi hatuna cha zaidi cha kusema, ila asanteni sana, kwani tunaujali sana ushirikiano wetu na nyie. Cha pili ningependa kutoa shukrani kwa SportPesa. Kwa kweli wazo la mazungumzo haya lilipoanza, hatukuwa na shaka, tulikuwa na uhakika kabisa kwamba mashindano haya yatakuwa makubwa, na binafsi nilijua nguvu kubwa sana itatumika safari hii kuhakikisha kwamba timu zetu zile kubwa zinafanya vizuri, kwa sababu miaka miwili hii ya nyuma sioni aibu kusema it was an embarrassment.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunategemea kwa kiasi kikubwa timu zetu kubwa zote, Simba, Yanga, lakini Mbao pamoja na Singida United watakuja na vikosi kamili, watakuja prepared. SportPesa wamesema watagharamia kila kitu, kwa hiyo hakuna sababu ya hizi timu kuja zikiwa na mapungufu. Kwa hiyo kwa kweli tunategemea mashindano yatakuwa makubwa sana, na sisi upande wetu wa SuperSport tunaweza kuguarantee hakuna shaka kwenye quality ya transmission ya matangazo yetu. Nafikiri na nyie ni mashahidi. Quality ya transmission nzuri utaipata kupitia SuperSport na mashindano hayo yatakuja kwenye SuperSport 9.